Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza pamoja na kukusogezea leo ambayo imeweza kupewa kipaumbele na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii leo. Na nikukumbusha wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, pasipo kulisahau gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Spoti Uelekeo pamoja na gazeti la Raia Mwema, pasipo kulisahau gazeti la Demokrasia, gazeti la Tanzania Yetu, gazeti la Wamachinga, sambamba kabisa na hili gazeti la Spoti Uelekeo. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutoka hapa Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wakikwambia gata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kunako gazeti la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stefan Aziz Ki, yupo Max pia Nzengeli pamoja na Pacome Konkoni. Na habari hii inasema beki Simba kule Yanga kuna watu, beki ya Simba funguka kule Yanga kuna watu wawataja Pacome Max pamoja na Aziz Ki, huku Gamondi ndo kwanza asilimia 75 ya vile vitu ambavyo navyo ameweza kuvitumia. Je, vikifika asilimia 100 basi moja kwa moja mtoingize timu uwanjani. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mechi ijayo Yanga Afrika dhidi ya JKT Tanzania hapo kesho saa 1 kamili usiku ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Minja apewa miwili Kongo, Minja apewa miwili Kongo. Na habari nyingine inasema Onana Malone hakuna kulala, Onana pamoja na Malone hakuna kulala, wajichambua ya da Mabrazili awatisha wa Zambia. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba da afunguka makubwa katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. JKT Queens hao fainali ya CECAFA, JKT Queens hao katika fainali ya CECAFA. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, sio mwingine ni Clatous Chota Chama, na habari hii inasema guu la kulia ni hatari mabao ligi kuu Tanzania bara, guu la kulia ni hatari mabao Tanzania kuu bara, huku Chama Onana Baleke wabeba mguu wa kushoto, huku ya kichwa yakiwa nayo yanatupiwa katika nyavu mbalimbali za hapa nyumbani Tanzania. Gamondi aianzia kazi Al Merrikh, Gamondi aianzia kazi Al Merrikh. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa akimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Singida Fountain Gate, lakini pia yupo Robertino, kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sport Club na wachezaji kutoka JKT Queens. Na habari hii inasema JKT Queens yatinga fainali klabu Afrika Mashariki na Kati wanawake, huku kocha wa Simba Apasua kichwa kisa Simba kukataliwa kucheza na Coastal Union. Katika ukurasa wa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Singida yasonga mbele Afrika ya chapwa na JKU goli 2-0 pale kunako uwanja wa Azam hapo jana. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naziangazia habari kunako gazeti la Machinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa Singida Fountain Gate pamoja na mchezaji wa JKU hapo jana katika mchezo ambao uliweza kumalizika kwa Singida kuweza kupoteza mchezo kwa goli 2-0, lakini Singida akaweza kupita kunako ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na habari inasema Singida yachapwa goli 2-0 na JKU, lakini yasonga mbele Afrika, huku kocha mkuu Simba tumia siku 16 kufumua kikosi. FIFA yamsimamisha kwa muda rais wa shirikisho la soka Hispania. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa JKT Queens, na habari hii inasema JKT Queens kuvana na CBE finali ya CECAFA. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga tunataka makundi Afrika, Yanga afunguka, tunataka makundi Afrika. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba washindwa aja na visingizio, Simba washindwa aja na visingizio, huku Hussein Machozi wasanii Bongo wamelewa sifa. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. KMKM waaga ligi ya mabingwa, ukurasa 22 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni waziri wa utamaduni na sanaa ambapo alikuwa katika kongamano la utamaduni huko Njombe, na habari hii inasema kocha wa Yanga Sport Club kuanza kuichambua Al Merrikh, kiwango cha wachezaji chazidi kumkuna, huku JKT Queens yatinga fainali ya Afrika Mashariki na Kati, na Simba Power Dynamos wamejitafuta. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, namuona Mohamed Hussein, yupo Sadio Kanouté pamoja na Enoki Nonga Baka, na habari inasema Simba yapiga hesabu kali. Simba Sport Club yaanza kupiga hesabu kali kuivaa Power Dynamos kutokea pale nchini Zambia, huko Bruno apigiwa saluti, Bruno apigiwa saluti. Na karibuni katika ulimwengu wa Pacome Zouzoua, karibuni katika ulimwengu wa Pacome Zouzoua, katika ukurasa wa 22 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. JKT Queens fainali kuivaa CBE, katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni mchezaji Pacome Zouzoua, na habari hii inasema zamu yao Gamondi atega Al Merrikh, zamu yao Gamondi aitega Al Merrikh. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba mambo magumu mbio duniani, mambo magumu mbio duniani ni kauli ya Simba mwanariadha kutokea hapa nyumbani Tanzania, huku tamasha la Kizimkazi 2023 lilivyokuwa gumzo na Samatta mambo magumu PAOK. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. WC alilia kunyimwa ushindi katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi Sport kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, yupo Max Mpia pamoja na Pacome Zouzoua, na habari hii inasema Yanga ni muda wa kuweza kufuta adabu baada ya kufuzu hatua ya awali, mashabiki wataka kuiona makundi kafa. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Abdi Banda kuikamua Chippa milioni Abdi Banda kuikamua Chippa mamilioni, huku Manchester United vita ni kali kwa Armat. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ukweli mchungu kuhusu wasanii wa Bongo kununua viewers. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Jamvi Sport, sasa tuweze kuzingatia habari kunako gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Sport Uelekeo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, na habari hii inasema Yanga mguu sawa Kigali, Yanga mguu sawa Kigali, huku Nabi ampiga mtu wiki na Azam FC kumaliza hasira kwa Prison. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Manchester United yamtaka Kruger na Jordan amfunika Hazard. JKT Queens yatinga fainali na Singida yafuata Future Misri. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Saibu Ninja aingia katika mkataba wa miaka 2 na timu ya Republican FC ya huko nchini Kongo, na Azam FC kumaliza hasira kwa Prison. Katika ukurasa 23, ukurasa 6 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hizi zote zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti hili la Sport Uelekeo, sasa tuweze kuzingatia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia aweka MRC kitanzini, ni baada ya kuweza kumhakikishia wameelewa mafunzo, awataka wasimamie uamuzi wa kisheria ikiwemo rungu kwa bana madc, atangaza kumfuta kazi DC wa Mtwara vijijini. Katika ukurasa 7 ukurasa 20 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kini tiba ya mgongo wateule wake watajwa katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. UVCCM yalia na mikopo ya asilimia 10 kwa vijana pamoja na wanawake. Ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Aliyetekwa Nigeria asimulia siku 21 ngumu na uchungu. Mila ya kuweza kumaliza msiba mwiba wa nje, mila ya kumaliza msiba mwiba kwa wajane. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mnagawa atetea kiti chake nchini Zambia. Mnangagwa atetea kiti chake nchini Zimbabwe, huku siasa Chadema yalia na gharama mbio za mwenge kuzifuta. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema miradi yenye ajenda za kuharibu maadili. Rais Samia wapa maagizo marasi pamoja na marasi kuwalinda vijana. Miradi yenye ajenda za kuharibu maadili marasi, Rais Samia awapa maagizo marasi pamoja na marasi kuwalinda vijana. Katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wahitimu 760 BBT kupewa mashamba kunolewa JKT siku 30. TMA yatoa tahadhari upepo mkali siku 5, huku Gamondi aanza kazi Al Merrikh. Katika ukurasa 24.
Wa gazeti hili ni kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwinyi azindua ujenzi wa kituo cha afya hadhi maalum. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbaroni kwa tuhuma za kuweza kujihusisha na mili minne ya mteja akimsajilia 5G. Mbaroni tuhuma za kujihamishia milioni 4 za mteja akijihamishia 5G. Katika gazeti la 7 ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. LHC yatoa angalizo kanuni na sheria za habari. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia ataka uwajibikaji kwa wakuu wa mikoa, awataka kuendelea na mabadiliko ya dunia na kisasa pamoja na kiuchumi, awataka kujiamini kutetea maamuzi watakayofanya kwa maslahi ya nchi. Katika kurasa 3 kurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Amfuta kazi DC Mtwara na kuwasababisha kadi za CCM kurudishwa. Amfuta kazi Mtwara kwa kuweza kusababisha kadi za CCM kuweza kurudishwa. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali kuwashirikisha wadau mabadiliko mitaala mara baada ya rasimu kupitishwa, huku Papa yatengwa zabuni ya TBS na spika kwa tuhuma za rushwa. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TCRA yadhamiria kuweza kuimarisha teknolojia ya kidijitali Tanzania, waungana na Costech katika kukuza teknolojia ya kidijitali, huku Dr. Jabiri asema wanaolenga kuwapa vijana wabunifu sana. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Rais Samia akoshwa na Majaliwa. Rais Samia akoshwa na Majaliwa, awakumbusha wakuu wa mkoa kuwajibika kwa walio chini yao, sio mpaka waziri mkuu afike huko. Awataka kuendana na mabadiliko ya dunia ya kisiasa na kiuchumi ili kuweza kufika malengo. Papa yatengua zabuni ya TBS na spika kwa tuhuma za rushwa. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wadau wa elimu kushirikishwa katika mabadiliko ya mtaala. Profesa Mkenda azitaka taasisi zote za dini, sekta binafsi kujiandaa kuelekeza mageuzi makubwa ya elimu nchini. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bodi ya RUWASA yatembelea miradi ya mji ya maji Mbagaraga Mawe wilayani Songea. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni makamu wa rais Profesa Philip Mpango, na habari hii inasema serikali ya wakabidhi Lungu Marasi pamoja na Marasi watakuwa wakizuia watendaji wa taasisi za serikali kufungua biashara. Mwigulu asema ni kinyume na dhamira ya Rais Samia. Katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yadhibiti kupanda kwa dola Tanzania, Israel kukuza ujuzi kwa vijana. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Rais Mwinyi azindua ujenzi wa kituo Kizimkazi. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Samia akarabati kanisa la Membe kwa milioni 100. Papa yaifutia zabuni kampuni MS Paka na wanajeshi Uganda DR Congo Wamuua kamanda mkuu wa ADF. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, siri ya talaka inavyogeuka kuwa nishati mbadala. Katika ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, siri ya takataka inavyogeuka kuwa nishati mbadala. Katika ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia ataka mabadiliko ya utendaji, hataki maelekezo kutoka juu, awatimua DC Dedi Mtwara na Marasi waagizwa biashara zisifungwe. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Majaliwa amshukuru kwa fedha za miradi, huku vijana 763 BBT kukabidhiwa mashamba yao kesho. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Uwekezaji wa afya ya akili kuondoa mabilioni ya dola, huku mpango wa kerwa na migogoro ya ndoa ongezeko la taraka. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali kununua helikopta boti 25 wa uokoaji, huku mambo yazidi kunoga ujenzi wa bomba la mafuta. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uhuru Ukweli Daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru Ukweli Daima, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema tafuteni kero za wananchi, tatueni kero za wananchi. Ni maagizo ya Rais Samia kwa wakuu wa mikoa pamoja na makatibu tawala, awataka kuweza kusimamia miradi ya kutatua migogoro ya ardhi badala ya kukaa ofisini kusubiri maelekezo kutoka juu. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. DC Mvomero ashusha maagizo shule kata isiyo na sajiliwa, huku ziara izaja kivingine kukusanya kodi. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Mwinyi adhamiria kuboresha huduma za afya na Papa yafuta zabuni uwekaji alama katika mafuta. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kesi ya mauaji wa dada bilionea Msuya yaendelea kusikilizwa leo, huku Majaliwa acheni kuzungusha wanaoomba leseni za madini. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uelekeo, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Dr. Samia RC rasi kuweni na maamuzi. Dr. Samia afunguka marasi pamoja na marasi kuweni na maamuzi katika yale maamuzi ambayo mnayatoa kama watendaji wa serikali, huku pia ashtukia ulaji wa fedha za umma Mbeya, atangaza kuwatumbua DC na madedi Mtwara. Katika kurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbunge Bukoba afagilia mtaala mpya wa elimu. Mbunge Bukoba afagilia mtaala mpya wa elimu, internet marufuku, huku majeshi yawekwa tayari kwa vita. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbusha, ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na alipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo moja kwa moja itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe, ukabonyeza na alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada, kwa lugha rahisi naweza kusema hii ndio tamati na mwisho wa udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya kema, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, tukutane muda na wakati mwingine kama huendelea kuifuatilia Sanga TV. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.